Mkoa wa Manyara katika mwaka huu 2024 tunategemea kupanda miti milioni 10,500,000 ifikapo mwezi wa 12 tarehe 31. Lakini kutoka mwezi wa Januari huu ulipoanza mpaka leo tarehe 27 tumeshapanda miti 360,000 mkoa mzima. Na leo hapa tu peke yake tumepanda miti 500 na tunategemea leo mkoa mzima tutapanda miti ipatayo 3,000. Sisi hapa Hanang' ambako leo tumekuja kimkakati, wote tunafahamu ni wilaya ambayo ilipata changamoto ya maporomoko makubwa ya maji pamoja na mafuriko ya miti pamoja na mawe makubwa. Kwa hiyo eneo hili kwetu sisi ni eneo la kimkakati la kuhakikisha kwamba kwanza tunarudisha uoto ule uliokuwa pale awali, miti iliyokatika pamoja na kuondolewa, lakini pia ni lazima sasa tuendelee kulipigia kelele zoezi hili na kulilinda kwa ukubwa ili maeneo mengi yaweze kuwa na miti endapo patatokea tena majanga kama haya, maporomoko ya maji, kipupwe na kitu kama hicho, tuweze kuwa tumejikinga, kwa sababu miti ndiyo inayosaidia kukinga uharibifu mkubwa. Wakati wa janga hili tuliona hapa kuna baadhi ya watu wamenusurika baada ya kunasa kwenye miti. Serikali tumepiga marufuku kabisa uanzishwaji wa mashamba mapya, kwa sababu kwenye uanzishwaji wa mashamba mapya ndio sehemu ambayo wananchi wanakwenda kukata miti. Sasa wanakata miti, wanaangusha magogo na misitu ili kusudi waweze kupata sehemu mpya ya wao kuweza kulima. Uanzishwaji wa mashamba mapya unafanyika kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo peke yake inatusaidia sisi wenyewe, lakini masuala ya kuchoma moto wakati wa kuandaa mashamba pia tumeendelea kutoa elimu, si sawa sawa. Kwa hiyo naendelea tena kutoa rai, wakati wa kuandaa mashamba ni marufuku, hairuhusiwi kuchoma moto miti, kuchoma moto nyasi, kwa sababu tunatakiwa tuziache ili ziweze kutusaidia kama sehemu ya kurutubisha ardhi pale.